Wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo juu ya uso wa dunia, hii ni Okoa FM Radio 106.3. Redio hii hukutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hewani uko na mimi Sabina Geleja katika studio hizi, na unachosubiri sasa ni kusikiliza na kusikia kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Pamoja nami katika madhabahu ya studio hizi ninaye mwinjilisti Godfrey Bakuza kama msimamizi wa kipindi. Na tuombe. E mkamilifu wa maarifa, jina lako ni Yahwe, jina lako ni Jehova, jina lako ni mwaminifu, jina lako ni El Shaddai, Mungu wa utele, jina lako ni El Gibor, Mungu mwenye nguvu. Wewe ni mkamilifu wa maarifa na jina lako lihimidiwe. Jina lako linatisha katika mataifa, ni jina kuu mno, limetukuka kuliko baraka zote na kuliko sifa zote, katika utukufu wa jina la Yesu, amina. Msikilizaji, Taa ya Miguu inakusalimu, inakusalimu katika somo linalosema Yesu anatosha. Yesu anatosha. Kabla hatujaendelea na somo, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii na tarehe hii. Kwangu mimi tarehe 4 Desemba ni tarehe maalumu sana, kwa sababu miaka 49 iliyopita tarehe kama hii, yaani 4 Desemba, miaka 49 iliyopita nilikuwa nikihitimu mafunzo ya kijeshi. Kuna mtu anashangaa. Nilikuwa nikihitimu mafunzo ya kijeshi, mafunzo ya matumizi mbalimbali za silaha katika jeshi. Na wakati huo utajua kwamba ni wakati, nikizungumzia miaka 49 iliyopita, ni wakati wa utawala wa hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Alipata wazo la kuunda jeshi aliloliita jeshi la akiba. Lilikuwa wazo jema sana. Alipata wazo kuunda jeshi la akiba ili kuweza kuilinda na kuipigania nchi, hasa kwa kipindi hicho, kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara na majeshi ya Wareno ambao wakati huo walikuwa wakitawala Msumbiji. Msumbiji ilikuwa koloni la Wareno na wakaja kupata uhuru pia kwa mchango mkubwa wa Tanzania. Mchango mkubwa wa Tanzania wakapata uhuru mwaka 1975, wakawa huru. Lakini kabla ya huo uhuru, hakika Tanzania hasa mikoa ya kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma, kulikuwa na tabu kubwa, kwa sababu yale majeshi ya Msumbiji ndege zao za kivita zilikuwa zikipenda kuvuka mpaka na kuja kushambulia Tanzania, kwa kujua kwamba Tanzania iko katika kuiunga mkono kuunga mkono chama cha ukombozi cha Msumbiji cha Frelimo ambacho kilikuwa kinaongozwa na hayati Samora Machel. Sio historia, ni taa ya miguu. Shujaa msalaba inuliwe. Na huwa ninakwambia kwamba katika taa ya miguu unapata elimu ya namna mbalimbali ambayo hujawahi kuisikia na ungeisikia popote isipokuwa kupitia taa ya miguu. Kwa hiyo kutokana na hilo basi, Mwalimu hayati baba wa taifa akawa amepata wazo la kuunda jeshi la akiba, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa waliosajiliwa katika jeshi la akiba na kufanya na kupitia mafunzo maalum ya kijeshi hasa kwa ajili ya kupambana na wale askari wa Kireno, majeshi ya Kireno yaliyokuwa yanashambulia mikoa ya kusini. Kwa hiyo na hata ilipokuja vita na Idi Amin mwaka 1978, utajua kwamba wengi wa jeshi la akiba walichukuliwa kwenda Uganda. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa hiyo ilikuwa tarehe 4 Disemba mwaka 1971, hiyo ni miaka 49 iliyopita. Nilikuwa katika wakati kama huu, nilikuwa katika gwaride la kuhitimu mafunzo ya kijeshi ya matumizi ya silaha mbalimbali. Tumekaa sana kwenye mahandaki. Nakumbuka mwalimu wangu Mkufunzi wangu wa silaha za kivita wakati huo alikuwa ni Luteni Kilonzo. Sasa hivi amesha staafu, nadhani amestaafu ni Brigadier General Kilonzo. Popote alipo ninambariki sana kwa sababu alinifundisha mambo makubwa ya kijeshi. Kumbe Mungu alikuwa akiniandaa kuwa askari wa kweli katika jeshi lake yeye Mungu. Na ndio maana hata katika Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 24, Mungu ananitambua mimi kuwa ni rungu lake na silaha zake za vita. Mungu alianza kuniandaa katika jeshi la mwilini, kumbe akijua nitakuwa katika jeshi lake la silaha za kiroho. Kwa hiyo sherehekea pamoja nami miaka hii 49 ninapofanya kumbukumbu ya kuhitimu mafunzo ya kijeshi na matumizi ya silaha. Sasa kwa kuwa wakati huo nilikuwa na kamwili kadogo mno, kamwili kadogo sana. Kwa hiyo wakati wa matumizi ya silaha, kuna silaha moja sikuruhusiwa kuitumia kwa sababu ingeweza kunirusha mimi mwenyewe. Kwa hiyo ujue nilikuwa mdogo mno. Mwili ulikuwa mdogo sana. Kwa hiyo mkufunzi wangu Brigadier General Kilonzo akanikataza nisitumie machine gun, kwa sababu itakapoanza kupiga ule mungurumo wake nitaweza kuruka nayo ikanitupa mimi mwenyewe. Lakini silaha zingine zote niliweza kuzimudu. Mfalme mkuu asifiwe. Kwa hiyo hii ni tarehe maalumu kwangu, wasikilizaji wangu, nataka mshirikiane nami kumshukuru Mungu kwamba nilipitia kwanza maandalizi ya kijeshi, jeshi la mwilini, baadaye Mungu ameniweka kuwa askari wake katika jeshi lake maalum. Na utajua kwamba hiyo ilikuwa ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili pia nilihitimu mwaka 1974, awamu ya pili ya mafunzo ya kijeshi. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninaibariki hii siku. Turudi kwenye somo. Somo linasema Yesu anatosha. Yesu anatosha. Hili somo ni la msingi sana, hasa ukipenda kurejea sehemu ya mwisho tuliomalizia somo lililosema maagizo ya Mungu hayaboreshwi. Unaweza ukaunganishia hapo. Tuliona jinsi ambavyo watu wengi sasa wameacha jina la Yesu pembeni, wameanza kutegemea vitu ambavyo Yesu kaviumba au Yesu kasababisha viwepo. Yesu mwenyewe wamemwacha pembeni. Watu sasa wanaenda kwenye huduma, wanaenda wanaambiwa wachukue sabuni, wachukue mafuta, wachukue sijui nini, hiyo itawasaidia kupambana na mapepo. Wakati tuliona kwamba Yesu alisema kwa jina lake mapepo yatatolewa. Kule kwenye Marko 16, kwa jina langu, Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sasa tunaona watu wanatoa pepo kwa vitu visivyokuwa jina la Yesu. Na hata Paulo alitukumbusha katika Wakolosai 3:17 kwamba katika yote tufanyayo tuyafanye kwa jina la Bwana Yesu. Lakini sasa jina la Bwana Yesu limeachwa pembeni, watu wakitumia vitu visivyokuwa jina la Bwana Yesu. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo taa ya miguu imepewa kukukumbusha kwamba Yesu anatosha. Yesu anatosha. Katika yote Yesu anafanyaje? Anatosha. Yesu hahitaji msaada. Yesu hasaidiwi kwa sababu yeye mwenyewe anatosha na anajitosheleza. Hahitaji msaada kwa sababu yeye mwenyewe, tunasoma katika Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwamba yeye mwenyewe ni kimbilio na nguvu na msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Sasa utausaidiaje msaada? Msaada usaidiwi. Huwezi ukamsaidia Yesu kwa sabuni, huwezi ukamsaidia Yesu kwa chumvi, huwezi ukamsaidia Yesu kwa maji. Haijalishi ni maji yametengenezwa na kiwanda gani. Yesu hasaidiwi kwa sababu Yesu anatosha. Yesu yeye mwenyewe ni msaada unaonekana tele. Sasa wewe unamsaidiaje? Unamsaidiaje msaada ambao unaonekana tele? Unachomsaidia ni kitu gani? Haleluya. Yesu anatosha.
Tunaposoma Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9. Tunakuta pale Biblia ikituambia kwamba Mungu alimkirimia mwanae pekee jina linalopita kila jina. Sasa kama jina linapita kila jina, lazima ujue kwamba mwenye jina hilo na hilo jina lenyewe linatosha. Yaani wewe kusanya majina. Yaani hatuzungumzii hapa, Biblia haizungumzii majina ya watu tu. Kila kitu kina jina. Mitambo mbalimbali ina jina. Mashine mbalimbali zina majina. Makompyuta yana majina. Vifaa vya usafiri vina majina. Watu wana majina. Wanyama wana majina. Kusanya majina. Sio tu majina ya watu. Kusanya majina ya kila kitu. Kusanya majina ya vitu vyote vilivyopo unavyovijua. Bado jina la Yesu litapita majina hayo yote. Hicho ndicho tunachokikuta katika Wafilipi 2 mstari wa 9. Na ndio maana kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Na ndio maana kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Yesu anatosha. Yesu anatosha, hahitaji msaada wa kitu chochote, maana tumesema yeye mwenyewe ni msaada unaoonekana tele. Yaani taja shida yoyote, Yesu atakusaidia, shida yako itaisha, msaada uko pale pale, umejaa tele, hauishi. Haleluya. Yesu anatosha. Tunasoma habari zake katika Injili kama ilivyoandikwa, kama alivyoiandika Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maneno haya yanamzungumzia Yesu Kristo. Ndio maana taa miguu inakwambia Yesu anatosha, hahitaji msaada wala hahitaji kusaidiwa. Anatosha. Yeye mwenyewe ni Mungu. Mungu hana mapungufu. Mungu hapungui wala hapungukiwi. Tumesoma hapa yeye ni Mungu. Halafu vyote vilifanyika kwa huyo. Chochote kilichofanyika katika uumbaji kilifanyika kwa Yesu Kristo, na kwamba pasipo Yesu Kristo hakikufanyika kitu chochote. Hakuna. Pasipo Yesu Kristo hakikufanyika kitu chochote. Haleluya. Yesu anatosha, kwa sababu vyote unavyoviona na usivyoviona, pasipo Yesu Kristo hakuna kitu ambacho kingefanyika. Na tunapoenda kwenye Waebrania 1, Waebrania sura ya 1, tunakuta kitu kinafanana na hicho. Tunakuta maneno yanayofanana na hayo, kwamba pasipo yeye hakuna kitu chochote kilichofanyika ambacho kingefanyika. Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 na wa 2. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Ulimwengu unaouona, pasipo Yesu Mungu hakuufanya. Ndio maana taa ya miguu inakwambia Yesu anatosha. Sasa mtu ambaye kwa yeye ulimwengu ulifanyika, unamsaidiaje kwa sabuni? What is soap?
Hivi sabuni ni nini mbele ya yule ambaye amefanya ulimwengu? Yaani pasipo yeye Mungu hakuufanya ulimwengu. Leo uniambie eti mtu ana mapepo, mtu ana majini, akaogee sabuni. Sabuni? Jina la Yesu limeenda wapi huyu ambaye pasipo yeye hakuna kilichofanyika? Yesu ameenda wapi ambaye ulimwengu huu umefanyika kwa yeye? Ameenda wapi? Leo watu wanataka kumsaidia. Nilishasema katika somo lililopita, imewapasa toba mnaowavuta watu na wale mliovutwa, mliotoa sabuni na chumvi na mliopokea, wote imewapasa toba, kwa sababu mmemdhalilisha Yesu Kristo, mmemweka Yesu pembeni, aliyevifanya vyote, pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Shujaa msalaba ainuliwe. Unapokwenda katika kitabu cha nabii Isaya, Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6, Isaya 9 mstari wa 6, tunakuta nini pale? Biblia inatuambia kitu gani kwa habari za Yesu? Isaya 9 mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Huyu ni Yesu. Yesu ana uweza wa kifalme. Uweza wa kifalme. Mfalme akitamka kitu ametamka. Na kama unataka nikuhakikishie, twende kwenye Mhubiri, kitabu cha Mhubiri. Ha? Mhubiri sura ya 8. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Haleluya. Sasa Yesu tunaambiwa begani mwake kuna uweza wa kifalme, na mfalme neno lake lina nguvu. Hakuna anaweza kumwambia unafanya nini. Mfalme akitoa tamko, hakuna anaweza kuuliza unafanya nini. Yesu anatosha. Pepo likiambiwa kwa jina la Yesu toka, ni Yesu anazungumzwa pale, lazima pepo atoke. Neno la mfalme lina nguvu. Yesu ana uweza wa kifalme, uweza wa kifalme ambao unampa yeye kutamka kitu na kikawa. Asiwepo wa kuuliza, pepo asiulize kwa nini mnanitoa. Toka, kwa sababu ni neno la mfalme. Haleluya. Andiko hili la Isaya 9 mstari wa 6 kwamba uweza wa kifalme uko mabegani mwake, ninalipenda zaidi katika tafsiri ya Kiingereza. Katika tafsiri ya NIV, New International Version, na katika tafsiri ya New King James Version. Tafsiri hizi zote mbili, mstari huu, andiko hili linasomeka kwamba the government shall be on his shoulders. The government, yani serikali itakuwa mabegani mwake. Yaani unajua ukiambiwa uweza wa kifalme unaweza usielewe vizuri, ila hasa kwa Mtanzania ataelewa akiambiwa serikali. Tafsiri za Kiingereza katika nani hizi mbili zinasema na serikali itakuwa mabegani mwake. Sio hata uwezo wa serikali. Unajua kule kwenye Kiswahili nasema uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, lakini ukienda kwenye Kiingereza inasema na serikali itakuwa mabegani mwake. Ya serikali, unaijua serikali. Haleluya. Alafu hebu twende sasa tujifunze Kiingereza. Huku kwenye tafsiri ya Kiingereza haisemi a government shall be on his shoulders. Sio a government, ni the government. Haleluya. Kuna tofauti kusema a government na the government. Sasa Yesu kilichoko mabegani mwake sio a government, ni the government. Haleluya. Tofauti ni nini? Ukisema a government ni kwamba tu ni serikali ya aina yoyote, Lakini ukisema kama ilivyosemwa sasa kumtambua Yesu ana nini? The government. Maana yake hiyo ndio serikali yenyewe. Hakuna tena serikali. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Biblia inamtambua Yesu kuwa hiyo ni Isaya 9 mstari wa 6. The government shall be on his shoulders. Yani serikali itakuwa mabegani mwake. Sio a government. Tumesema a government, ukisema a government maana yake ni serikali tu ya aina yoyote. Lakini hapa imesema the government kuonyesha kwamba ukizungumzia serikali, hiyo ndio serikali, the government. Hakuna tena serikali nyingine kuzidi hiyo alionayo Yesu. Na Yesu mwenyewe ni serikali, sio a government, ni the government. Na ndio maana katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 28 tunaambiwa huyu amepewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Amepewa ufalme usioweza kutetemeshwa kwa sababu yeye ni the government. Yaani ukizungumzia serikali, hakuna serikali zaidi ya Yesu. Na ndio maana hata rais wangu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli anaitegemea sana hiyo serikali. Ndio maana corona ilipokuja kutikisa Tanzania, sio kutikisa, ilikuja ikapiga hodi. Maana Tanzania ikutikisika. Ilipokuja kupiga hodi, rais wangu Magufuli akasema kikorona ni kitu kidogo sana kwa nani? Kwa Yesu. Alijua Yesu ni the government. Yeye pamoja na kuwa ni kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini abarikiwe John Pombe Joseph Magufuli kwa kutambua kwamba kuna serikali yenyewe juu ya serikali anayoiongoza yeye. Kuna the government ambayo ni Yesu Kristo. Akaitupia huko corona na the government ikaiondoa. Haleluya. The government. Yesu ni the government. Yaani zaidi ya hapo hakuna. Kwa hiyo anatosha huyu. Haleluya. Yesu anatosha. Jina lake linatosha. Wewe ukishakuta mtu ni the government, sio a government. Yaani yeye ndio serikali. Unajua kuna tofauti ukisema Sonia Mataro is a chef. Alafu ukasema Sonia Mataro is the chef. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ile ya kwanza ukisema Sonia Mataro is a chef, manake ni mpishi mkuu kama wengine tu tunaowajua. Lakini ukisema, na ndicho ninachosema, Sonia Mataro is the chef, manake ni kwamba hakuna tena chef kama Sonia Mataro. Hakuna tena mpishi mkuu anaweza akakusimamia mapishi yako akakupikia vitu vya uhakika kama nani? Kama Sonia Mataro. Na mimi napenda niwatangazie wasikilizaji wa Taa ya Miguu, kama una sherehe yako nitafute nikuunganishe na Sonia Mataro. Yeye ni the chef, sio a chef. Haijalishi unataka nini. Unataka cookies, unataka keki, unataka mapishi mbalimbali ya Kihindi, unataka mapishi ya Oriental, sio ya wale watu wa Asia kule, kila aina ya upishi nitafute nikuunganishe na Sonia Mataro. She is the chef, sio a chef. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Jina la Yesu linatosha. Na nafikiri nitamshawishi msimamizi wa kipindi kwenye harusi yake lazima the chef awepo. Watu tusile vitu vya ovyo ovyo. Tutamuomba Sonia Mataro the chef atutayarishie milo ya harusi kwa ajili ya harusi ya msimamizi wa kipindi cha Taa ya Miguu. Haleluya. Shujaa msalaba ainuliwe. Yesu anatosha. Mathayo 28:18. Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Yaani unganisha na kwamba yeye ni the government.
Ukizungumzia serikali basi unamzungumzia Yesu. Yaani juu ya Yesu hakuna tena serikali. Ana ufalme usiotetemeshwa. Yaani ufalme wa Yesu hautetemeshwi na pepo, hautetemeshwi na mapepo. Ndio maana unatakiwa wewe ulitumie jina la Yesu kama Yesu mwenyewe alivyoagiza. Kuondoa pepo, kuondoa majini, lazima utumie jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu, Yesu mwenyewe hatetemeshwi na kitu chochote. Lakini sabuni mbona itatetemeshwa tu na maji, inayeyukaga kwenye maji? Shujaa msalaba inuliwe. The government, mamlaka yote mbinguni na duniani anayo Yesu. Ndio maana taa miguu inakwambia Yesu anatosha, kwa sababu yeye ndio serikali. Ukizungumzia serikali, alafu ni mfalme, ana uweza wa kifalme ambaye akisema kitu hakuna anayeuliza. Tumeiona hiyo kwenye Mhubiri 8 mstari wa 4. Halafu yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, hakuna kilichosalia. Ukizungumzia mamlaka iko kwa Yesu Kristo. Mapepo hayana tena mamlaka, magonjwa hayana tena mamlaka. Mamlaka yote mbinguni na duniani anayo Yesu Kristo. Wewe unayehangaika kutafuta ajira, tatizo ni kwamba unapeleka maombi yako moja kwa moja kwa watu ambao hawana mamlaka. Hebu badilisha mwelekeo, mwambie Yesu Kristo, wewe una mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwenye kampuni fulani, kwenye taasisi fulani kuna nafasi ya kazi. Wewe mwenye mamlaka, nipe nafasi ya kazi uone kama hutapata. Watu wanakuibia hela. Watu wanasema lete hela shilingi fulani nitakutafutia ajira. Huyo hana mamlaka. Mamlaka yote mbinguni na duniani anayo Yesu Kristo. Badilisha mwelekeo. Tatizo watu wameacha jina la Yesu ambalo linatosha. Tatizo la watu wamemweka Yesu pembeni ambaye anatosha. Wameanza kutegemea vitu visivyokuwa na mamlaka. Wameanza kutegemea vitu ambavyo sio serikali. Wameanza kutegemea vitu ambavyo havina uwezo wa kifalme. Badilisha mwelekeo, utakuja kunipa ushuhuda. Wewe kaa na Yesu. Mwambie Yesu, hii hapa barua yangu ya ajira. Wewe ndio una mamlaka yote mbinguni na duniani. Wewe ndio serikali. You are the government. Wewe ndiwe mfalme ambaye ukinena kitu hakuna anaweza kukuuliza. Naomba unene kwamba nimepata ajira mahali fulani, uone kama utapata. Wewe unapelekaga maombi yako moja kwa moja, umemwacha Yesu pembeni, umepeleka kwa huyo sio mnaita afisa rasilimali watu, umempelekea yule bila kumhusisha Yesu. Yule mtu anakuambia sasa hapo ungeleta kaa 250,000. Yesu hatoi wala hana mpango wa rushwa. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu anatosha ndugu. Yesu anatosha. Nitarudi kwenye mfano wa COVID-19, janga ambalo mpaka leo linatikisa yanayoitwa mataifa makubwa. Lakini janga hili lilishindwa kutikisa Tanzania, nchi iliyodharauliwa. Lilishindwa kutikisa kwa sababu mkuu wa nchi alilipeleka kwa the government, na the government ikashughulika na corona Tanzania ikaondoka. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu anatosha. Utakumbuka ule ushuhuda wangu niliyokuambia kwamba nilimwomba mtu lifti kutoka hospitali ya jeshi Mzinga. Ilikuwa jioni jioni, giza limeshaingia, akanipa lifti. Tukapita kwenye ile njia kutoka Magadu kuja kutokezea barabara kuu ya Iringa. Kuna mashamba mashamba pale, kuna njia inapita pale usawa wa Magadu. Tumefika mahali kwenye katikati sasa, yani barabara ya kutoka Mzinga kwenda mjini iko mbali na barabara ya Iringa iko mbali, ni katikati kwenye vichaka. Yule mtu anasimamisha gari, anachomoa jambia, anasema sema sala yako ya mwisho. Yaani amesimamisha gari, mimi nikafikiri labda sio amehisi kasoro fulani kwenye gari, akatoka nje, ndipo anainamisha nini siti yake ya udereva, anachomoa jambia. Ile gari ilikuwa pick up, kwa hiyo wote tulikaa mbele. Ananiambia wewe sema sala yako ya mwisho, ameegemea kwenye mlango wa gari. Nikacheka. Nikamwambia huwezi kuniua. Akasema nini? Unaniletea kiburi? Mimi nimekusaidia kukuambia useme sala yako ya mwisho, alafu unasema siwezi. Kwani hapa mkononi nimeshika nini? Unafikiri hii ndizi mbivu?
Unafikiri hii ndizi mbivu? Unaniambia kwa kiburi kabisa eti siwezi kukuua. Nikamwambia hivi, neno linaniambia roho zote ni mali ya Bwana, ikiwemo na roho yangu. Kama roho zote ni mali ya Bwana, maana yake roho yangu itatoka kwa wakati na kwa namna ambayo mwenye roho anaamua. Wewe huwezi ukaamua kuchukua roho yangu, wewe sio Bwana. Akasema hivi, bado tu unafanya kiburi. Nikamwambia sasa, kama wewe unaamini kwamba leo unaweza ukanitoa roho, subiri umwone Yesu wangu. Subiri umwone Yesu wangu atakavyoniokoa. Nikaita, Yesu njoo uniokoe. Ghafla, unajua pale palikuwa ni unajua ni njia nyembamba, yani ni kama uchochoro fulani tu hivi, sio barabara rasmi kihivyo, japo magari yanapita. Ghafla mbele yetu kukamulika taa za gari. Gari ni kubwa sana. Nimewahi kueleza huu ushuhuda, lakini kwa faida ya mdau wangu sana Georgia, ni muhimu niurudie. Shujaa msalaba ainuliwe. Likatokea gari kubwa mbele yetu, linapiga taa kiasi kwamba eneo lile la kichaka lote lilikuwa nuru kwa sababu ya taa za ile gari. Lile gari limeenea kwenye ile barabara, yaani hakuna nafasi ya kupishana na gari lingine, wala hakuna nafasi ya kupishana mtu anayeenda kwa mguu. Gari limejaa kwenye barabara, linamulika taa kali ambazo zinamulika eneo lote, labda kama nusu kilomita hivi kuzunguka. Ni nuru kali inayotoka kwenye taa za ile gari. Na lile gari sio tu kuwa ni kubwa kwa upana, lakini ninavyokumbuka, nilivyoangalia gari lile kwenda juu, lilikuwa urefu wake kwenda juu halikupungua mita 10. Gari la ajabu likawa linakuja kwa mwendo wa taratibu. Mwendo wa taratibu sana, kana kwamba linasindikiza harusi. Sasa huyu aliyekuwa amejibatiza kuwa muuaji wangu huyu, alipoona lile gari linazidi kusogea na hakuna namna ya kupishana nalo, ikabidi aingie kwenye gari, akarudisha jambia mahali pake alipolitoa, akawasha gari, akaanza kurudi kinyume nyume, anarudi kwa reverse, kwa sababu sasa lile gari linazidi kusogea. Ni gari refu, yaani ungeweza kufikiri ni nyumba inatembea. Tena nyumba yenyewe ya ghorofa, kwa sababu haikupungua mita 10 kwenda juu, na kwa upana limejaza barabara. Taa zake zinamulika kichaka chote kiko nuru. Kwa huyu akaanza kurudi kinyume nyume, na yeye anarudi taratibu, kwa sababu unaporudi kinyume nyume kwenye unaendesha gari huwezi kwenda kasi. Na lile gari likawa linazidi kuja hivyo hivyo taratibu. Huyu ameendesha kinyume nyume, tukawa tumeenda kwa takriban mita kama 20 hivi. Tulivyorudi nyuma kwa mita kama 20, lile gari likapotea. Zingatia hilo neno, likapotea. Halionekani tena. Yaani kwa ghafla tu ni giza. Na lile gari manake halipo. Shujaa msalaba inuliwe. Nikamgeukia yule mtu. Si nikwambia kwamba ilikuwa ni pick up, wote tumekaa mbele. Nikamwambia, umemwona Yesu? Umemwona Yesu wangu alivyokuja kuniokoa? Haya, endesha gari sasa, twende unifikishe nyumbani kwangu. Yesu wangu umeshamwona, usitafute matatizo. Haleluya. Wewe unafikiri alikuwa na nguvu ya kunidhuru tena? Yaani pale mimi ndio mtoto nampa amri. Tukaanza kwenda mbele sasa. Hatulioni lile gari popote mpaka tumefika barabara kuu ya Iringa. Hakuna cha gari, hakuna nini. Na ujue hakuna anayezungumza na mwenzake. Yule nadhani ndo anatokotea tu ndani kwa ndani sasa. Ni nini? Mimi nilijua yule ni Yesu. Ndugu, YESU anatosha. Mwite Yesu, achana na mambo ya sabuni. Unatumia sabuni ya nini? Hivi sabuni inaweza ikafanya mambo makubwa kuliko Yesu? Yesu aliyefanya watu wapate maarifa ya kutengeneza sabuni. Leo unaiona sabuni ina maana kuliko Yesu.
Leo unaona maji yana maana kuliko Yesu. Kwani Yesu hakutembea juu ya maji kuonyesha kwamba yeye ni mkuu juu ya maji? Ha? Wanafunzi wametangulia kwenye chombo kwenye bahari ya Galilaya katika zamu ya usiku, wanaona mtu anatembea juu ya maji, bahari ya Galilaya. Wakasema labda huu ni mzuka. Yesu akawaona kwamba wameogopa, akawaambia, msiogope, ni mimi. Rafiki yangu Petro huyo, kama mfuko wa shati siku zote ni mbele tu. Wewe ulishaona shati lina mfuko nyuma? Hapana. Petro akasema kama ni wewe Bwana, niite nije kwako juu ya maji. Yesu akasema ni mimi, njoo. Petro akaanza mguu wa kwanza, wa pili, akaangalia mawimbi. Hiyo habari unaijua. Sasa Yesu kama anaweza akayaamrisha maji yakageuka kuwa kama barabara ya lami tu, anakanyaga. Wewe leo unategemea maji kuliko kumtegemea Yesu. Hivi una akili timamu? Halo? Una akili timamu kuamini kwamba maji yanaweza kaondoa pepo? Watu wanakwenda huko kwenye makanisa huko, wanarudi na machupa ya maji, unakuta wananyunyiza kuzunguka majumba yao. Nini? Nguvu ya kutuokoa kwenye hatari. Kwa hiyo Yesu ameenda wapi? Yesu aliyeniokoa mimi kwenye kile kichaka na jambia likiwa linaniangalia, ameenda wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Yesu anatosha. Kama alikanyaga bahari ya Galilaya, leo maji hayawezi kuwa dili kwake kwamba maji yawe na nguvu kuliko yeye. Yaani nyinyi mnaogawana maji na mnaenda eti kuyatumia maji, alafu mmewauzia watu maji, mmewadhulumu hela zao. Mnachosema ni kwamba maji hayo yana nguvu kuliko Yesu. Sasa kama maji yana nguvu kuliko Yesu, Yesu alitembeaje juu ya maji? Mbona maji hayakuja juu ya Yesu? Shujaa msalaba inuliwe. Yesu anatosha. Yesu anatosha. Ukiangalia pale kwenye Waibrania, ile sura ya kwanza ile, nataka uone kitu. Waibrania sura ya kwanza. Tulisoma pale mstari wa kwanza na wa pili, lakini nataka tuendelee kidogo mpaka mstari wa 4. Tusome, kwa sababu tulisoma mstari wa kwanza na wa pili, sasa tusome wa tatu na wa nne. Waibrania sura ya kwanza mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Angalia hapa, hii neno linazungumza habari ya Yesu Kristo kwamba yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Ndugu, Yesu anatosha. Unapoona utukufu wa Mungu uking'aa, au unapomwona Mungu aking'aa kwa utukufu katika kiti chake cha enzi, kwa mujibu wa Waebrania 1 mstari wa 3, maana yake ni hii: ule mng'ao anaong'aa Mungu ndiye Yesu Kristo. Halo? Mng'ao anaong'aa Mungu, mng'ao wa utukufu anaong'aa Mungu Baba ndiye Yesu Kristo. Si tumesoma kwamba yeye Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anavyong'aa, ule mng'ao ni Yesu Kristo. Haleluya. Huwa nakwambia siku zote, Biblia sio gazeti la udaku. Siku zote nakusisitizia, ukichukua Biblia kusoma, kwanza mwambie Roho Mtakatifu kwamba neno hili kuna maarifa yamefichika ndani yake, kuna siri zimefichika ndani yake, neno hili kuna sauti imefichika ndani yake. Roho Mtakatifu nifunulie maarifa na siri na sauti katika neno ninaloenda kusoma. Usizoee kusoma Biblia kama gazeti la udaku. Sasa angalia hiki kitu kikubwa kimejificha hapo. Siri kubwa, maarifa makubwa yamejificha katika Waebrania 1 mstari wa 3, ambao watu wengi hawajauona bado.
Wanasoma tu, wanalipua, wanakwenda. Lakini kumbe katika Waebrania 1 mstari wa 3 tunajifunza kwamba na tunaonyeshwa kwamba kung'aa anakong'aa Mungu Baba, ule utukufu unaong'aa kwa Mungu Baba, huyo ndiye Yesu Kristo. Shujaa msalaba inuliwe. Ndio maana taa ya miguu leo inakwambia Yesu anatosha. Kama anaweza kufanyika kuwa mng'ao wa utukufu wa Mungu, unataka nini zaidi? Maji yako ya Kilimanjaro, sijui drop dew, sijui kitu gani, sijui uhai, unasema watu wakanyunyize majumbani. Hivi hayo yanatosha kumpa Mungu Baba mng'ao wa utukufu? Haleluya. Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu Baba. Ndio maana anatosha. Huwezi ukaanza kutegemea maji ya kwenye chupa eti ya kulinde. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu anatosha. Warumi 4:37 tunaambiwa katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Yeye aliyetupenda ni nani kama sio Yesu Kristo? Na upendo wake akaudhihirisha kwa kuacha enzi na mamlaka na utukufu wote mbinguni, akaja akaishi kama mwili, akateseka kama mwili, akafa kifo cha aibu. Huo ndio upendo unaozungumzwa hapa. Sasa kwa yeye huyu mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Ndio maana taa ya miguu inakwambia Yesu anatosha, kwa sababu kwa yeye Yesu Kristo hakuna jambo ambalo hatutashinda na hatushindi. Hakuna. Yesu anatosha. Taja jaribu la aina yoyote, katika yeye Yesu Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda. Shujaa msalaba inuliwe. Yesu anatosha. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura 28, watu wengi wanafikiri Yesu alikuwepo kuanzia Agano Jipya. Kama yupo kuanzia Agano Jipya, sasa ile Yohana 1 mstari wa 1 mpaka wa 5 una maana gani? Kwamba hapo mwanzo alikuwako neno. Yesu yuko milele tangu mwanzo. Ndio maana aliweza kuvifanya vyote, kwamba pasipo yeye hakuna kilichofanyika ambacho kilifanyika. Yakobo alimwona Yesu. Ndio maana nakwambia twende Mwanzo 28. Sio Mwanzo, ni Mwanzo. Yeah, Mwanzo 28. Mwanzo sura 28 mstari wa 10 mpaka wa 13. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamisha juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Yakobo anaona ngazi iliyosimama juu ya nchi, ncha yake imefika mbinguni. Kwa kuna ngazi inaunganisha dunia na mbingu. Kuna ngazi inaunganisha nchi hii ardhi tunayoishi. Kuna ngazi inaunganisha hii nchi tunayoishi, dunia tunayoishi na mbingu. Na mwisho wa ile ngazi kule juu Bwana amesimama. Habari njema ambayo ulikuwa huijui, taa ya miguu inakwambia leo, alichoona Yakobo ni Yesu Kristo. Hii ngazi ni Yesu Kristo. Ni ngazi inayounganisha dunia na mbingu, na malaika huwa wanashuka na kupanda kwenye hiyo ngazi. Masaa 24 malaika wanashuka na kupanda. Juu yake yuko Mungu Baba. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Malaika hawa wanashuka wakisikiliza hoja zako, wakisikiliza maombi yako. Wengine wanapanda kupeleka nini? Zile hoja zako. Wakishafika kule wanamkuta Mungu Baba juu ya ile ngazi. Wanampa hoja zako. Halafu wanashuka kukuletea majibu. Haleluya. Hii Inaitwa Yesu Kristo, ngazi ambayo Yakobo aliiona malaika wakishuka na kupanda. Wanashuka wanakuja kukusikiliza kwenye maombi yako, wanapanda wanapeleka zile hoja kwa Mungu juu ya ile ngazi. Amesimama pale, yule anatoa majibu, wanashuka tena wanakuletea majibu. Unaposoma Zaburi ya 143, nenda kaisome mwenyewe pale, utakuta kuna malaika ambao kazi yao ni kusikiliza maombi na kulichukua neno linalotamkwa, neno la Mungu kwenye yale maombi na kulipeleka mbele za Mungu kwa ajili ya utekelezaji. Haleluya! Lakini najua kuna mtu hapo tayari anasema Sabina, unajuaje kwamba ile ngazi aliyoiona Yakobo ni Yesu Kristo? Ngazi aliyoiona Yakobo, malaika wakishuka na kupanda, na juu yake kulikuwa na Mungu Baba. We unatuambia huyu ni Yesu Kristo, hii ngazi ni Yesu Kristo. Haya, siku zote nakwambia ninaipenda Biblia kwa sababu inajitegemea, maana Biblia ni Mungu, inajijibu yenyewe. Twende kwenye Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza. Yohana, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya kwanza, tunasoma mstari wa 47 mpaka wa 51. Basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanieli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. 49. Nathanieli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. 50. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Mstari wa 51. Akamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Halo. Yohana 1:51 inatuthibitishia Mwanzo 28 mstari wa 13 kwamba ngazi aliyoiona Yakobo ikiwa imesimama juu ya nchi na nchi yake imefika mbinguni, na kule nchani Mungu Baba amesimama, na juu ya hii ngazi malaika walikuwa wanashuka na kupanda. Ngazi ile ni mwana wa Adamu, ni Yesu Kristo. Ushahidi tunaukuta kwenye Yohana 1:51. Halo? Anasema mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Kwani Yakobo aliona nini? Haleluya. Yesu anatosha. Kama anaweza kafanyika ngazi inayounganisha nchi na mbingu, yeye ni ngazi. Malaika wanakwea na kushuka, na kule juu ya ngazi, kwenye ncha ya ngazi, yuko Mungu Baba. Yeye ni ngazi ambapo malaika wanatembea, au tuseme wanakwea na kushuka. Kama anaweza kuwa ngazi, kwa nini taa ya miguu isikwambie kwamba Yesu anatosha? Ukitaka kujua muunganiko wako katika dunia hii na mbingu juu, yuko Yesu Kristo anayeunganisha dunia hii na mbingu. Yesu Kristo ni ngazi ya kuunganisha dunia na mbingu, ngazi ambayo mchana na usiku kuna malaika wanakwea na kushuka wakipeleka taarifa. Ni Yesu Kristo. Yesu anatosha. Shujaa msalaba inuliwe. Unapoenda kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Unakuta pale Yesu anatajwa kuwa ni mwamba ambao uliwafuata wana wa Israeli katika safari yao ya kutoka utumwani kwenda kwenye nchi ya ahadi. Mwamba ule uliwafuata, kumbe ni Yesu Kristo. Ndio mwamba ambao Musa aliupiga ukatoa maji. Ni mwamba ambao Musa alitakiwa kuusemesha, lakini tena ile mara ya pili akaupiga. Akaupiga mara tatu ukatoa maji. Biblia hapa inatuambia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwamba mwamba ule waliounywea ulikuwa ni Yesu Kristo. Sasa angalia, huyu Yesu ana uwezo wa kufanyika ngazi, ana uwezo wa kufanyika mwamba unaowafuata wana wa Israeli, kuwafuata kwa maana ya kuwasindikiza. Yesu aliwasindikiza wana wa Israeli Katika safari yao walipoondoka Misri kuelekea Kanani, Yesu aliwasindikiza, aliwafuata kwa nyuma kuhakikisha hawapungukiwi na kitu chochote. Na kweli walipopungukiwa maji, Yesu alitoa maji. Alafu wewe unasema Yesu hatoshi, utamsaidia kwa sabuni na maji, si una chumvi. Yesu yupo unayemzungumza. Msaada unaonekana tele, yani unautumia ule msaada mpaka unabaki. Haya, ana uwezo wa kufanyika ngazi, ana uwezo wa kufanyika mwamba. Sijui msaada inuliwe. Ukienda Waebrania 10, mstari wa 19 mpaka wa 20. Waebrania 10 mstari wa 19 mpaka wa 20. Unakuta kumbe Yesu ni pazia. Lile pazia la hekalu lilikuwa limekaa pale hekaluni kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Biblia hapo itakwambia kwamba ni nani? Ni Yesu Kristo. Lilipopasuka juu mpaka chini wakati anakata roho, likatengeneza njia mpya kupitia kwenye mwili wake. Sasa huyu anaweza kuwa ngazi, anaweza kuwa mwamba, mara anakuwa pazia. Kwa nini asitoshe? Yesu anatosha. Damu yake Yesu ukiangalia ina mambo mengi inayofanya. Unaposoma Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Unakuta kwamba damu ya Yesu ni silaha. Silaha ya kutosha. Ya kutosha kwa maana kwamba ni silaha iliyomtoa joka na malaika zake kule mbinguni ikawatupa chini duniani. Ilikuwa ni damu ya Yesu. Vita vilivyoanza kupiganwa kati ya Mikaeli na malaika zake na joka na malaika zake, Biblia inasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo. Vikosi vya malaika Mikaeli, vikosi vitakatifu vilimshinda joka vikamtoa mbinguni kwa damu ya mwana kondoo. Damu inakuwa ni silaha. Lakini ukienda kwenye Ufunuo sura ya 7 sasa, Ufunuo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka wa 14, unakuta damu ikitajwa kwamba ni kitu kinachoweza kutakasa, ni damu inayotakasa mavazi, kinyume na utaratibu unaoujua wewe kwamba nguo kama imechafuliwa na damu, Chukulia wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye maduka ya nyama au kwenye machinjio, nguo zao huwa zinachafuka sana na damu, wanahitaji maji na sabuni kuosha nguo zile. Lakini hapa tunaikuta damu ya Yesu ikiwa inafanya kazi ya kutakasa na sio kuchafua. Damu ya Yesu inatakasa mavazi. Damu ya Yesu inatakasa mioyo. Damu ya Yesu inatakasa, ikimbilie hiyo damu. Ndio maana taa ya miguu inasema Yesu anatosha. Yesu anafanyaje? Anatosha. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Huyu ni mtu ambaye ni nguvu ambayo ni Mungu halisi. Hawezi kulinganishwa na kitu chochote, wala hakuna kitu kinachoweza kikachukua nafasi yake, iwe ni katika uponyaji, iwe ni katika kitu gani. Paulo anasema Yesu ni yote na katika yote. Unatafuta uponyaji, Yesu ni yote. Unatafuta kutiwa nguvu, Yesu ni yote. Unatafuta kutoa pepo na majini, Yesu ni yote katika yote. Shujaa msalaba ainuliwe. Kwa hiyo Yesu anatosha. Yesu alipotakiwa kulipa kodi kwa Kaisari, tunakuta yeye anamwambia tu Petro, nenda baharini kavue samaki. Yule samaki wa kwanza utakayemtoa, funua mdomoni kwake kuna shekeli. Mtu ambaye ATM iko kwenye mdomo wa samaki. ATM yake kwenye mdomo wa samaki. We leo unataka kumdhalilisha eti utumie sabuni badala ya jina lake? Anajua samaki fulani ndio ATM yake, anatoa kule anaenda kulipa kodi. Haleluya. Mwanamke yule aliyetokwa na damu kwa miaka 12, ukisoma Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 29, Biblia inasema ameenda kwa matabibu na waganga mpaka amemaliza mali zote na pesa zote, hana. Miaka 12 watu wanamlia hela na haponi. Lakini siku aliposema moyoni mwake, afu akuongea kwa mdomo, akasema moyoni mwake, nikigusa pindo ya vazi la Yesu nimepona. Alipogusa pindo la vazi, sio hata alipomkumbatia, sio hata aliposhika. Unajua tofautisha kushika na kugusa. Aligusa tu, Biblia inasema akapona msiba wake mara hiyo. Huyu ndiye Yesu anayetosha kiasi kwamba hata upindo wa vazi lake kwa kuguswa tu unaondoa misiba iliyokaa kwa miaka na miaka. Wewe leo unamwonaje Yesu hawezi? Mpaka ukimbilie kwenye vitu, ukimbilie kwenye maji, ukimbilie kwenye sabuni, ukimbilie kwenye chumvi. Ni Yesu gani huyo asiyetosha? Ikiwa pindo tu la vazi lake kwa kuguswa tu linaondoa msiba uliokaa miaka 12. Yesu anatosha. Yesu anatosha. Ukisoma tunaenda kumaliza Marko 6 mstari wa 56. Biblia inasema na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakamwekea wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ngaa pindo la vazi lake, na wote waliomgusa wakapona. Wanagusa tu pindo la vazi wanapona. Yesu anatosha. Acha kupotosha watu kwa kuwaaminisha sabuni na chumvi na maji badala ya kuwaaminisha Yesu anayetosha. Na wewe acha kuaminishwa juu ya chumvi na sabuni na maji ukaacha kumwamini Yesu anayetosha. Yesu anatosha. Shujaa msalaba ainuliwe. Shujaa msalaba ainuliwe. Kumbuka huyu Yesu, pepo na bahari zilimtii kukawa shwari. Unasoma hiyo katika Marko 4 sura ya mstari wa 35 mpaka 41. Kumbuka huyu ni Yesu ambaye alipofika kwenye kaburi la Lazaro, Yohana 11 mstari wa 43 mpaka 44. Lazaro aliyekaa kaburini siku 4, mpaka dada zako anasema ananuka sasa. Anawaambia tu nyewe ondoeni jiwe. Anaita Lazaro njoo huku. Lazaro anatoka. Leo unamdhalilishaje? Uone sabuni ndio inaweza. Hiyo sabuni inaweza kufufua mtu. Hiyo chumvi yako inaweza ikamwita Lazaro akatoka kaburini. Hayo maji yako yanaweza kumwita mtu akatoka kaburini aliyekufa siku 4. Yesu anatosha. Watu warudi kwa Yesu. Watu warudi kwa Yesu. Nasema watu warudi kwa Yesu. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Kipindi hiki kinasikika mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanasikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, ambako tunakualika kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya ushauri, kama unahitaji ushauri wa kiroho, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, Taa ya Miguu mbashara, kwa ajili ya kujibiwa maswali yako ya Biblia papo kwa papo, na pia kwa ajili ya kufundishwa namna ya kujisimamia wewe mwenyewe kwenye maombi. Tunakualika. Usisahau ni saa 4 mpaka saa 6, saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana siku za Jumapili. Na pia masomo haya yanapatikana mtandaoni. Ukiingia kwenye YouTube ukaandika Taa ya Miguu utayapata masomo haya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na kitabu nilichoandika usisahau kukinunua, kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana katika ofisi za Okoa Radio FM 106.3 katika jengo la CCM mkoa mjini Morogoro, ghorofa ya 3 block B. Utamuulizia dada Irene au utamuulizia Godfrey Bakuza, watakuuzia hicho kitabu. Lakini pia kinapatikana barabara ya Kitope katika duka la Mwabi Stationery kuelekea uwanja wa Jamhuri katika jengo lile la maduka ya shirika la nyumba la taifa. Tukikuaga ni Godfrey Bakuza, msimamizi wa kipindi, na mimi Sabina Geleja uliokuwa naye hewani, tukisema kwa heri.
Neno lako ni taa ya miguu.